Mtazamaji, kuwa uko mahali unafanya kitu ambacho unataka kwa wakati unaotaka, ama ikuwe wewe ndio unajifanyia decisions zenye unataka, kitu yenye unataka kufanya unaifanya at a particular moment. Hiyo ndio watu huita uhuru. Lakini katika hii nchi yenye tunaishi, kuna watu ambao wamekuwa kwenye vizingizioni ambapo wanakuanga wamenyimwa uhuru. Huko ni gerezani. Katika hii show yetu nitakuwa natembea katika magereza tofauti tofauti hapa nchini, na tunaenda tukijua sababu ya watu fulani kujipata kwenye vizingizioni ama kwenye magereza wakiwa wamenyimwa ule uhuru wa kufanya kitu ambacho wanataka kufanya kwa muda fulani. Siku ya leo niko katika Githioro Maximum Prison. Nitakuwa nashikania na mfungwa wetu wa siku ya leo, nitakuonyesha yeye kwa muda usio mrefu. Na kuna wafungwa wengi huku katika hii nchi yetu ya Kenya na magereza tofauti tofauti, wako kwenye magereza tofauti tofauti. Ningetaka kama ungetaka pengine tusikie hadithi yako, pengine unaona ulifungwa kimakosa, ama ungetaka watu wasikie hadithi yako ya ni nini kilifanya ukafungwa, unaweza tupigia kwa namba yetu hapo, tutaweka hapo kwa screen, utupigie, utuambie uko katika gereza gani, tukuje tukufanyie interview, tujue ni nini kilifanya ukafika katika hiyo gereza. Haya, nifuate tukishikania na mfungwa wetu wa siku ya leo, Bwana Bogo. Habari Bwana Bogo.
Mzuri sana.
Najua nimekuwa nikitamani sana nikuje na nimekuwa nikitafuta siku. Leo nikasema hata kukiwaka jua ama kunyeshe, lazima ningefika hapa nijue sababu kamili ama ukweli uliofanya ujipate huku Githioro Maximum Prison.
Ndio.
Juu huko nje nimekuwa nikisikia hadithi tofauti kutokana kwa watu tofauti. Kuna wenye wanasema ati ulishikwa na kesi fulani, wengine wanasema ulikuja huku kwa kutaka kwako. Manake wanasema ati uliona kule nje maisha imekuwa ngumu, ukaona huku chakula ni ya bure, mahali ya kulala ni bure, unawekewa security, so ukaona afadhali kukuja ukae huku.
Ngai, nani alisema hivyo?
So unataka kumaanisha hiyo hadithi ni ya uongo ama namna gani?
Mimi ni kushikwa, nilishikwa juu ya kuwekelewa nikajipata hapa.
Okay. Oha.
Mi kitu ya kwanza, mi nilikuwa mtu wa pikipiki.
Okay, so unataka kusema hiyo story ya ulikuja huku kwa kutaka kwako ni ya uongo.
Sasa hiyo ni ya uongo.
Na ndio maana nikasema nikuje hapa ndio nijue ukweli, na kama kuna venye unaweza tendewa haki tujue ukweli uko wapi, na pia tujue unaendeleaje hapa ndani.
Ndio.
Unajua pia kuna venye unaweza kuwa prison inakupeleka pengine usikie unaweza taka kuendelea kukaa huku na ama unataka kutoka nje.
Bana.
Sasa tunataka tutoke hapa na hadithi yote.
Ndio.
So ningetaka uanze na kusema wewe ni nani, ulienda aje ukajipata huku ya na kadhalika.
Ndio. Ndio. Mi kwanza kabisa ningetaka kusalimia wazazi wakiwa huko Nyandarua.
Hapana, hapana. Tumesema tuanze na kujua ni nini ilikuleta huku na sababu kamili ya kukua huku. Yeah.
Kwanza majina yangu naitwa Joyfrey Bogo.
Ehe.
Sasa mimi kukuja hapa, mi ni kujipata tu, nilijipata ghafla.
Uliamka ukajipata huku.
Juu hata venye ni wacha ni kuanzie nyuma kidogo.
Ehe.
Mimi nilikuwa mtu wa pikipiki.
Ehe.
Sasa nilikuwa nabebea pale Ndunyu Njeru. Huko ni Nyandarua.
Ehe.
Sasa nilikuwa napeleka watu Engineer na huko mahali kunaitwa Miharati wa Johi na huko kwote.
Ehe. Ehe.
Sasa mi nikiwa kwa stage kwa hiyo harakati ya kubeba watu, nilikuwa nabeba customers, wasichana, wamama na hata
Yaani ulikuwa unabeba watu kategori yote.
kategori yote, lakini sasa kuna kategori ingine yenye ilichangia nikuwe hapa mahali niko
So unataka kusema reason yako ya kujipata ndani ni kwa hii process ya kubeba watu.
kwa hii process ya kubeba watu. Ndio kitu ya kwanza,
Ehe. Eh.
skirt, hawa watu wa skirt walinipea challenge sana kwa hiyo kazi. Juu ulikuwa unapata
In short, ladies. Aha.
na hiyo ni kujipata tu.
Aha.
Najua mwili ikiitisha imeitisha,
Hiyo nayo najua.
mwili ikitaka imetaka.
Ehe.
Najua hapa tunabeba watu wa kila aina, unabeba msichana mrembo, mfupi, mrefu, mnono.
Ehe. Sura mzuri, sura mbaya. Mtu anaweza kupiga ngumi, mwenye hawezi kupiga.
Sasa inafika ni customer anakuja hadi mnabadilishana namba. Unajua Wengi walikuwa wananilipa na simu.
Ehe.
Sasa unabaki na hiyo namba.
Alafu kuna wenye wanakujanga wanakuambia we fanya aje, chukua namba yangu in case nihitaji mtu wa nduthi ni wewe tutakuwa napigia. Aha.
Sasa nikiwa Ndunyu Njeru kuna msichana tulijuana sana. Na tulijuania hiyo kumbeba, lakini mimi nilikuwa nampea lift, hakuwa analipa.
Oh, so tuseme wewe ukiwa pale katika harakati yako ya kubeba, ilifika mahali ukaona msichana ukaamua huyu nitakuwa nabeba bure.
Sikuwa namlipisha kitu, hata afadhali nduthi yangu ishikwe na watu wa loan ama ikose mafuta, lakini nihakikishe huyo msichana amebebwa, na kama habebwi na nduthi yangu, naomba nduthi ya wenyewe namuendea.
Ehe. Ehe, lakini msichana abebeke. Ehe. Ehe.
Juu alikuwa ananipigia simu, alikuwa shule. Sasa huyo msichana hata hiyo kukua shule, nilijua baadaye wakati saa nikiwa hapa.
So unataka kusema huyu msichana mwenye uliona, ulikaa hivi ukaona huyu hatakuwa anaenda miguu nikiwa uhai, alikuwa wa shule.
Basi hapo mambo ya kukua wa shule ilikuwa imefanyika hivi, alikuwa drop out.
Ehe. Ehe.
Ni school fees nikaa ilikuwa imemtatiza kidogo.
Ehe. Ehe.
Sasa akakaa nyumbani kidogo. Alikaa sana, alikaa. Sasa mimi hakuwa ameniambiaga yeye si wa shule. Yeah? Sasa mimi nilikuwa nadhania yeye tu anakaaga nyumbani hivyo. Sasa kenye kilifanyika nilimbeba beba, kumbeba beba siku kitu kama miezi 2 nikaamua wacha nimwambie twende na yeye kwa nyumba.
Oh, so tuseme after umembeba bure ukaona msichana siku yako ya kulipia hii kazi nimekuwa nikikufanyia bure imefika.
Unajua nimekuambia tukianza mwili ikiitisha imeitisha.
Eh.
Na hapa sasa nikaamua arudishe mkono. Na hii kurudisha mkono lazima tugeenda kwa nyumba. Hii kubebwa arudishe mkono.
Arudishe mkono. Oh, inaitangwa ukaamua sasa paka mzee ni wakati wa kunywa maziwa. Ehe.
Sasa huyu msichana ni wale warembo walikuwa wamefuga hizi manywele refu refu na ni mweupe.
Eh. Ni kama ile nywele refu yenye unashikanga hivi kama kamba ya farasi. Ukaona hii ni mzuri sana, nikikamata hivi hii tunapeleka mbio hadi tufike.
Basi. Ndio.
Ehe.
Sasa mimi hata nikipita na yeye stage, nikimwendea nini, nikipita na yeye hata kwa town, watu walikuwa wanashangaa sana. Sasa mimi si nimekwambia nilimwambia tuende kwa nyumba. Kwenda kufika kwa gate
Kidogo before tufike hapa kwa kufika kwa nyumba, hii wakati unambeba na hii wakati watu wanakuona na yeye, hakuna mtu alikwambia huyu msichana ni wa shule ama kitu kama hiyo?
Hapana, najua sana sana town kwa stage sana sana watu wanakuwa na wivu.
Ehe.
Wanaweza kwambia huyo msichana ni mgonjwa, msichana ni wa nini, ni wa nini, juu huyo mwenye anakwambia hivyo anamtaka.
Ehe. Aha.
Sasa mimi hata mtu aniambie aje singesikiza. Ni kama kuna hao walisema ni wa shule, lakini mimi singesikiza. Juu unapata
Ukaona pengine ni wivu wanakuonea.
ni wivu.
Unaona wewe unaniambia ni wa shule juu wewe hauna kama huyu. Ehe.
Sasa mimi hata kama walisema, mimi nikaa sikusikiza na singesikia.
Haukusikiza. Ukawapea sikio la kufa. Ehe.
Sasa tuko hapa kwa gate. Kufungua gate ya kwenye naishi ploti, nikaingia hivi, kwenda kuingia hivi nikapatana na caretaker.
So hapa mahali unaingia kwa gate ni after mmejuana na huyu msichana kabisa, hadi mshaongea na mkaona enyewe sasa hii kitu tunafaa tufanye.
Miezi nikurudisha mkono.
Haya, mkaingia kwa gate.
Kuingia kwa gate caretaker tukakutana na yeye hivi.
Ehe.
Mimi nikashtuka kwanza kidogo. Nisikie venye ataniambia. Akatusalimia. Sasa mimi juu ya sasa siko nataka a notice, ajue nimekuja kufanya hili tendo. Nikasalimika na nikaanza story, tukaanza kucheka na yeye.
Ehe.
So yeye hata akadhani maybe nimeoa. Sasa tukaenda akatuachilia, si tukaenda kwa nyumba.
So hii story yote wewe ukiwa kama mtu wa nduthi hauku umeoa.
Bibi nilikuwa naye. Ni venye tu alikuwa ameenda biashara. Na nilikuwa na bibi na ako na mtoto.
Ehe.
Lakini sasa nasikia walipotea. Ni huyu ni Mkisii, alikuwa anaitwa Nyaboke.
Oh, alipotea after kusikia umeshikwa.
Nimeshikwa niko ndani. Mimi nilikuwa na bibi lakini unajua sasa hizi ukiwa mtu wa nduthi unapitia changamoto juu unaona unabeba customer mzuri hivyo sana, mwili ikiitisha imeitisha.
Eh. Eh, nakuelewa.
Sasa kupitana na caretaker, tukaenda kwa nyumba.
Haya.
Nyumba mimi nikafungua vizuri, tukaingia. Nimekwambia bibi yako biashara na mtoto hayuko, alikuwa nursery.
Yeah. So hiyo ilikuwa ni sherehe ambayo haina kitatizo chochote.
Hakuna mimi si tukaingia nikafuga na kale kachini.
Ehe. Ehe.
So kufuga sasa saa tukaanza kuongea na unajua huwezi rukia kitu kama gia ya kwanza ama nini.
Eh. Hauwezi rukia kama darama tu hivyo.
Lazima kwanza
Hata darama Kuicharaza lazima kwanza uianike ikauke vizuri.
Basi. Sasa mimi ni ile harakati ya kuongea, madamu, nilikuwa nakugoja, nilikuwa nagojea hii siku. Sasa kwa hiyo harakati ya kuongea, nikaona kuna venye tunaelewana hivyo hivyo.
Ukaona hii imeenda.
Sasa nakuwa na kaufa hapo. Si nikaamua kuweka mix. Kuna mix ya mugithi nyimbo.
Ukaweka mix ya
Ndivyo kelele isifanyike huko nje.
Ndio watu wasisikie nini wakati sherehe inafanyika. Aha.
Sasa nikaenda kwenda kuconnect Bluetooth. Caretaker ni kama alitufuata. Alikuwa tu hapo anasikiza. Juu hatukuwa tunaongea pole pole sana. Juu unajua ni sisi tulikuwa kwa ploti, watu wanakuwa busy.
Oh, so
Sasa caretaker ako kwa mlango anatusikia. Kwenda kuweka Bluetooth juu alisikia nikisema wacha niweke wimbo. Nilisikia mkono imewekwa kwa hapa kufuli. Ikawekwa kufuli, akaweka kufuli yake kubwa.
Oh, so unataka kusema caretaker alikuja akasikia Bluetooth imeconnect successfully, akafunga na kufuli yake. Aha.
Mimi kuona mkono umerushwa hivi na hiyo ni kufuli imewekwa na karok hivi, mimi nikashangaa na nikafaint. Nikazirai nikaaguka.
So unataka kusema venye uliona mkono kwa mlango ulishikwa na ghadhabu, ukashangaa kwani niko nchi ingine, na ukajipata umezirai.
Basi. Ndio. Na hata sikuwa nimetoa makoti zangu.
Ehe.
Nilikuwa niweke wimbo, nikuja nitoe makoti zangu sasa nianze hili tendo.
Ehe. Ndio muanze dashi. Ehe.
Sasa mimi kufaint. Sijui kulienda aje juu mimi nilijipata hapa. Lakini kulingana na story venye nilisikia hiyo, after kufaint, msichana alikuwa ananiita Bogo Bogo, ananipiga kiss of life.
Yeah. Oh, ile busu ya uhai ndio uamke.
Kunipiga hizo busu, alikuwa na lipstick amepaka huku uso, huku kwa mdomo. Kumbe huyu caretaker wakati aliweka kufuli alipigia maaskari wakanikujia, wakanichukua kwa hiyo nyumba. Sasa maaskari hata wakati
So wewe hata ukipatwa ulikuwa already umefaint.
nimefaint hata sijielewi.
Yeah.
Sasa msichana anajaribu kuwaambia ni kufaint, nimefaint. Wanasema ati nimefanya hili tendo hadi nikafaint. Singejaribu kuwa convince. Sasa hata wakati nilijipata hapa nikawaambia niliona kufuli, nikakumbuka sasa niliona kufuli nikazirai kwa sababu mimi niliwaambia tu ukweli. Juu mwili ikiitisha imeitisha. Najua ni afadhali useme tu ukweli usamehewe ama ufungwe.
Yeah.
Mimi niwaambia wacha niwaambie ukweli, mkisikia mtanifuga mnifuge. Nikawaambia mimi hili tendo sikufanya, lakini nilikuwa nifanye. Sasa mnaweza nisaidia aje? Akaniambia ati nimefanya juu huku wako na evidence ati venye nilikuwa na raba huyo msichana kwa mdomo, nilikuwa namkula kula midomo, nikamuuliza hata kama ni wewe askari, unaweza fanya tendo ukiwa na hizi makoti? Hizi hadi reflector nilikuwa nayo, gumboot nilikuwa nazo kwa miguu. Sasa mimi hapa nimekaa miaka 15.
Kwanza kidogo unataka kusema wewe hata haukuonja, hata haukuona, hata kuguza.
Mimi ni maneno tu matamu.
Ulisikia tu maneno matamu, maneno matamu ndio inafanya saa hii uko hapa kwa jela.
Mimi hata nashindwa mbona unasema aje? Ile mambo nimepitia hapa miaka 15, familia yangu nilipoteza, watu wetu hata hawakujangi hapa kuniangalia.
Ehe.
Nilikuwa nadhani nitakuwa na mambo makubwa makubwa. Saa hii sina bibi.
Na sasa Bwana Bogo, kulingana na venye unaniambia,
Nilijaribu
huyo msichana wakati mlienda pale kotini, yeye alisema, aliongea namna gani ama alisema namna gani? Ama hiyo siku ndio ulijua alikuwa wa shule, ama unaweza tuelezea?
Nakwambia hiyo siku saa hata ndivyo mimi nilisikia pale hapo mbele. Nikaambiwa ati mimi ni mtu wa nduthi na nimelala na mtoto wa shule. Kitu ya kwanza mimi sikuwa najua ni wa shule. Si nimekwambia yeye alikuwa dropout.
Eh?
Hiyo dropout yani nilikuwa namuonaona huko nje. Sasa hata niliambiwa ni dropout lakini angerudi shule.
So wewe
Nikajaribu kuongea na wazazi wake. Nikajaribu kuongea na wazazi wake hata nitoe chai. Akasema chai hawakunywi. Sasa nikashindwa nifanye aje. Nikawaambia mimi ni kijana kama wako, nihurumie. Mtoto wako anaweza jipata hapo. Wakasema hapana, mimi ati naonekana sijui na akina nani. Ile mateso nimepitia hapa. Ningeomba hata serikali.
Iko ikichunguza juu hilo tendo sikufanya.
Mtazamaji, ningeomba kwanza tupige funda la maji, alafu kulingana na venye unasikia Bwana Bogo hapa anasema, kwanza atulie kidogo, alafu akuje atuelezee nini kilichofanyika kutoka hapo, tuelezee maisha yake hapa gerezani yamekuwaje, amesoma nini hapa na ni nini angetaka kuambia vijana wenye wako huko nje kuhusu maisha yake, nini tunaweza soma kutoka kwa maisha yake. Haya. Mtazamaji, bado tuko tunaendelea kuongea na Bwana Bogo hapa, na ametuambia venye alishikwa, venye alijipata huku ndani. Kona miaka 24, saa hii amebakisha miaka 9. Na ningetaka sasa atuambie nini anafanya na vitu zingine atatuambia tukiendelea. Bwana Bogo, karibu tena.
Asante.
Bwana Bogo, ningetaka pengine utuambie ni nini umekuwa ukifanya huku kwa hiyo miaka 15. Kama hii maisha ya huku gerezani inakufurahisha. Unajua kuna watu wanakujanga gereza wanasema hata hawataki kurudi nyumbani. Pengine wewe ni mmoja wao. Utuambie wewe maono yako kulingana na jela ni gani? Ni nini umesoma na ni nini ungetaka pengine siku yenye utatoka utaenda kufanya nini huko nje, vitu kama hizo.
Oh, hapa kitu ya kwanza hatuna uhuru. Hata huku nje hatujui venye kunaendelea. Hata niko nasikia ati pesa zilibadilishwa, nashtuka sana.
So unataka kusema yani huku uhuru umekosekana ni makufuli tu.
Huku
Hata pesa hujaijua zilibadilishwa.
hatujuangi kenye kinaendelea huko nje, lakini kusikia tu. Sasa kitu yenye nimesoma hapa kwa hii miaka nimekaa hapa, nikwambia ni miaka 15 ambayo nimekaa hapa.
Yeah.
Nimesoma kosi tatu.
Oh, so ukiwa huku ndani bado unapatiwanga hiyo chance ya kusoma.
Hapa tunasoma kwa sababu tuko wengi sana. Kuna watu wako na kesi tofauti tofauti hapa. Juu yangu umeisikia. Sasa mimi kosi yenye nimefanya ya kwanza, nimefanya kosi ya baba, hiyo ni ya kunyoa.
Hata naona umenyolewa vizuri.
Hii hata si kunyolewa, ni mimi nilijinyoa.
Hii unataka kusema ni wewe umejinyoa?
Ni mimi nilijinyoa hii. So nimesomea sana, kana najinyoa hivi.
Hata mimi ningetaka sana uninyoe, ni venye mimi nilipewa laana nikaambiwa nikinyolewa ni laana.
Ningekunyoa tu hapa na singekulipisha.
Oh.
Sasa nimesomea hiyo ya kunyoa. Nimesomea ingine ya hii ya nini inaitwa theology.
Oh, theology hii ya mapasta.
Theology hii ya kuhubiri. Sasa ndivyo in case ile kama Mungu atasaidia nitoke nje, sitarudi kwa pikipiki tena. Nitaenda kufanya, nitafungua kanisa inajiita, hata nimetafuta hata jina. Inajiita Bogo wa Nduthi Ministry.
So unataka kusema ukiwa hapa ndani wewe hauko hapa ndani, wewe uko hapa ndani ni kujipanga unajipanga.
Mimi najipanga venye nikitoka huko nje sitarudi kuwa ati kufanya revenge. Nitakuwa kitu kiumbe kingine. Juu hapa nimebadilishwa. Umesikia sasa saa hii hata naweza kujinyoa. Unasikia saa hii naweza hata kuhubiri, sauti nimepewa, nimejazwa na roho nikiwa hata huku kwa jela nikiwa nimefungiwa. Sasa nikienda huko nje nitabadilisha wengine. Juu najua kuna watu wahalifu wengine, kuna watu waduthi walikuwa wanafanya tabia mbaya hata kunishinda na wajua na majina. Hata ni venye siwezi ambia mapolisi hapa na wajua na majina zao. Sasa hiyo hata itakuwa rahisi sana. Nitaenda na hubiri. Ingine nimesomea huku, nimesomea hii kosi ya kutengeneza viti, carpentry. Hiyo nitatengeneza sana, nitatengenezea watu sana sana nikipata hiyo chance huku nje.
So utakuwa unaambia watu mimi nawatengenezea viti juu nishasomea kalia, unawaambia kalieni viti.
Ndio. Sasa nikifanya hizo vitu zote nikiwa huko nje, hata sitakuwa na wakati wa kujigisha kwa hizi mambo. Kwa sababu mi kitu yenye nimesomea hapa, kitu yenye nimeona hapa,
Na Bwana Bogo, ningetaka utuambie pengine kwa ufupi tu, ni unaweza maisha ya hapa gerezani ni kulingana na wewe ni maisha tamu ama ni maisha pengine unaweza sema ni maisha ya aina gani? Yani in short, gerezani ni nini unapata nanga nayo?
Huku kitu ya kwanza, umesikia haujui kenye kinaendelea huko nje. Sasa hapa umefungiwa. Ni kama wewe saa hii uende uingie kwa shimo. Ujui wewe labda uambiwe, ujui watu wenu labda wakuje wakutembelee. Sasa unakuanga nyuma. Sasa mimi nikaa niko nyuma kabisa. Sijui venye kunaendelea huko nje, lakini mtu mwenye ako hapo nje na ako tu hata kana hana pesa, hana bibi, hana nini, asitamani kitu ya wenyewe. Asitamani. Mimi nimejifunza sana hiyo pikipiki na watu wa wenyewe ndio imefanya nikuje hapa. Sasa Kama uko hapo nje na uko unatembea tembea, unakutana na marafiki zako, hata kama huna kitu, hata kama wewe ni nini, wewe uko sawa. Lakini ukiwa hapa, ai, hapa hapana.
So wewe ni advice gani unaweza patia kijana mwenye anatuangalia, anaangalia hii show yenye unaweza taka pengine umwambie kitu asikie imsaidie mahali fulani?
Hapa hapana.
Ni nini kulingana na kitu umesoma na maisha yako na pengine vitu umeona hapa jela hapa ama hapa kwa gereza, nini unaweza ambia kijana mwenye ako hapo nje mwenye anaangalia hii show?
Mi kijana mwenye ako hapo, mwenye anaangalia hii show, ningemwambia we chochote chenye unafanya ukiwa huko nje ujiulize ni kitu ya aina gani.
Yeah.
Kama ni kitu baya, ujue kitakuleta hapa. Na hapa ukikuja, ujue mambo yako yatarudi nyuma yote. Mimi nilipoteza bibi, nikapoteza watoto, nikapoteza. Sasa ningekuwa na pesa sana hata singekuwa hapa. Sasa naenda kuanza zero. Sasa naenda either niende kwa mamangu nilale kwa kiti. Sasa wewe kijana uko hapo, kama wewe najua kuna vijana wako na tabia baya ya wizi, hiyo ya kuenda na watoto wa shule, kwa sababu hiyo ndio imenileta hapa, hiyo uchokozi, kuchokoza mabibi za wenyewe, ama tabia yoyote ile. Kama uko hapo, nadhani umefuata hii story yangu sana. Na usipojifunza na hii story yangu, watu watajifunza na story yako. Ningetaka sana na ningekuomba sana wewe kijana ambaye unanitazama hapa. Hata si kijana tu, hata kama wewe ni mzee, msichana, mtoto, yeyote tu mwenye ananitazama. Ukumbukage wakati unajipata kwa hizo majaribu, unakumbuka Mbogo wa Nduthi venye amefungwa miaka 15. Sasa hata singekuwa na hiyo nduthi. Sasa maybe ningekuwa na magari karibu 10. Nimefungiwa. Sasa wewe fanya kenye unafanya, fanya biashara yako safi, fanya mambo zako vizuri, ugojee tu Mungu. Usikuwe na haraka. Hivyo tu ndivyo ningesema, na Mungu atasaidia. Najua siku moja tu nitatoka hapa na nitaenda kubadilisha watu huko nje.
Haya, na pengine hiyo msichana mwenye alifanya ukashikwa na wazazi wake pia, kuna kitu unaweza waambia, pengine wanaweza kuja, pengine waseme wa appeal kesi nini nini, pengine uachiliwe. Okay, kuna kitu chochote ungetaka kuwaambia?
Okay. Mi kitu yenye naweza sema, huyo msichana alikuwa anaitwa Jennifer. Kitu kenye naweza ambia Jennifer, na kwanza na mamake kitu ya kwanza mimi na mama Jennifer naweza kuambia unisamehe sana, kwa sababu kitu ya kwanza nilikukosea heshima. Ulikuwa umesema tupatane tuongee. Mimi kwanza nikasema hakuna makosa nimefanya, nikakosa kutokea. So kuna wakati nijifanya kichwa ngumu, na pia hiyo kusumbua msichana wako ndio kitu mbaya sana. Unaweza nisamehea, unisamehe na Mungu atakubariki, kwa sababu nilikukosea sana. Na nikikuja huko nje si ati nitakuja ati kufanya revenge ama nini, hapana.
So wewe kutoka kwa roho yako uko zile uko sure hautaenda kufanya revenge juu ama hakuna kitu iko ndani yako inakwambia uende ukalipishe kisasi?
Hakuna. Hapana, mimi siwezi lipisha kisasi.
Yeah.
Hata mimi ningeomba hiyo familia inisamehe, inichukulie tu kama mtoto wao. Juu mimi ni binadamu na siwezi tupwa hata kama nimekosea. Sasa inichukulie kama mtoto wao, inisamehe, na kuna wakati mwingine wa kubadilika. Sasa mimi ni kiumbe kipya, nitafungua kanisa, na hiyo kanisa nimekwambia nikifungua hata sitataka sadaka ya mtu. Mimi nitahubiri na hata huenda nitapea watu pesa. Badala wanipee sadaka, mimi niwapee sadaka.
Okay, sasa Bwana Mbogo, tukimalizia hii show, saa hii for me, mimi natoka hapa niende nijue venye hii video itafikia watu, watu wasikie hii hadithi yako. Wewe pengine unaweza tuambia tu kwa ufupi, ukitoka hapa pengine ni activities gani ziko mbele yako, ni nini unaenda kufanya after umetoka hapa, immediately after umetoka hapa, utuambie pengine your day routine activities from now.
Oh, asubuhi, kwanza wacha nikuanzie na asubuhi. Asubuhi tukiamka huwa tunaokota okota zile nini vitu ziko kwa compound.
Yeah.
Naona tuko na uwanja na tuko wengi.
Yeah.
Mimi kwanza huwa nakuanga tunaokota, tunakuwa watu kaa 7, tunaokota takataka compound. Alafu tunaenda tunakunywa uji saa 4. Saa 4 baada ya kukunywa uji tunaenda tunafieka fieka ama kazi ya kulima. Juu huko umeona kuna wengine huko wale wako mwaka yao ya mwisho.
Wale wako huko.
Wao ni wengine hata ni mainjinia. Nimekwambia tunasoma kosi mingi sana. So hata before, hata kabla uingie kwa hiyo kosi unafanya, kwanza tunafanya kazi.
Tunafanya fanya kazi ya kulima kitu kama saa moja ama masaa 2. Alafu unaingia kosi yenye unafanya, unasoma tena masaa 2, alafu unaenda lunch. Lunch ni ugali na masukuma huku tunakula. Sasa alafu sasa kuna games huwa tunacheza pia. Tunajifunza nyimbo, tunasikiza, tunaona watu wakiwa na talents. Hivyo ukifunzwa kuhubiri, unakuja unahubiria watu hizo vitu. So hiyo masaa ya jioni inafika, tunalala hivyo hivyo na kupeana story. Unasikia mtu story yake, yeye ni wa rape case, mwingine aliuana, mtu kama mimi ni wa watoto wa shule, nasikia mwingine ni wa mama hivyo. Sasa wa mama wenyewe. Sasa hizo vitu zote tukiwa hapa tunawekana nguvu, na kila mtu hapa amebadilika. Hakuna watu wazuri kama watu wenye wako jela saa hii. Saa hii hata naweza omba serikali ichukue watu wenye wako wote jela watengenezewe ka nchi kao waone.
Waone. So unataka kusema watu wenye wako jela ni mtu amekuwa mtu mwingine.
Hao ni watu wengine. Ndio.
So ungeomba serikali ichukue kama Nyeri County itoe watu wote, watu wenye wote wanaachiliwa kutoka jela wawekwe hiyo county.
Basi. Waone tu, wawape mwaka moja waone.
Wawape mwaka mmoja tu. Ningetaka sana kama kuna mtu wa serikali anajiangalilia hii kipindi na amesikia venye bwana ombi lenye bwana Bogo ako nalo hapa, anaweza lifikiria mara ingine na ingine, aone kama ni kitu inaweza kuwa implemented. Afadhali tufanye harambee kama serikali haina pesa. Sasa bwana Bogo, umesema huku umekuwa una interact na watu pengine walikuwa wako na murder case, wengine wako na rape case na kesi tofauti tofauti. Pengine wewe experience yako ya kwanza na watu kama hao pengine ilikuwa namna gani?
Oh, ni watu unajua, mara ya kwanza huwezi enda kufungukia mtu direct ati ulikuja huku juu ya nini. Lakini wakati tukiwa kwa kazi hivi tukianza kupeana story, unasikia mtu amekupea story yake, unasikia story yake ni kama yani story yake kuna venye inakuja na wewe unapeana yako, ni kazi inafanana, ni kama iko na uzito fulani. Ndivyo sasa mkue mnaelewana ama mumatch. Lazima sasa nikijua yako lazima na mimi ujue yangu. So stories zenye nilikuwa nasikia huku, nikijua mtu alikuja huku juu ya murder case, hiyo sana sana nilikuwa namuogopa sana. Lakini unapata huyo mtu hata kama alikuja hapa juu ya murder case, juu ya yale masomo tunafunzwa huku, anabadilika. Huyo wa murder case kuna wengi, kuna mwingine hata ni bishop alikuwa ametumwa South Africa kuhubiri.
Yeah.
Na lakini alikuwa ameenda akiwa amesimamiwa na maaskari. Ni wa murder case lakini alikuwa ameenda South Africa kuhubiri. So hawa watu story yao ni ngumu, ukisikia story ya kila mtu, lakini baadaye baada ya hao mafunzo anabadilika anakuwa kiumbe kipya. Ndio.
Sawa sawa Bwana Bogo, tuseme asanti sana kwa kutupatia hiyo hadithi yako.
Ndio.
Na pengine kuna kijana tu pale nje amesikiza hiyo story na pengine kuna venye alikuwa anapeleka maisha yake akaona abadilike.
Ndio.
So mtazamaji, kumbuka tuko kwa show inajiita Niko Ndani, na tunaenda tukitaka kujua ni nini haswa kimefanya watu wengine wakakuwa ndani, na ningetaka kujua story ya kuna watu wengi huku nje wako, kuna watu wengi wako ndani pengine kwa makosa wao kufanya, wengine kwa makosa walifanya, wengine ni kuwekelewa. Ningetaka sana pengine utufikie kwa namba yetu hapo, utupigie simu utuambie mimi ni nani, niko ndani wapi, tukuje tusikize hadithi yako. Sasa Bwana Bogo, tukimalizia, acha tuseme tumesema ni asanti kwa kucooperate na sisi, na pengine ungetaka kusalimia mtu mmoja, wawili, watatu tukimaliza show.
Oh. Mimi mtu mwenye wa kwanza naweza salimia Kimani. Kuna Kimani tulikuwa tunabeba naye hapo stage. Kuna Daniel. Lakini sijuangi kama bado wanakuanga. Na mwingine alikuwa anaitwa Bilibili. Huyo alikuwa wa jaba. Sijui kama aliacha jaba, lakini nikiwa hapa ndani naweza mwambia aache jaba. Wengine siwakumbuki. Kuna pia wazazi wangu pia. Na kuna customer kwanza nilibeba, nilikuwa nimembeba, alikuwa anilipa 150. Alikuwa ni nini? Daniel Mokolino. Anakaa hapo nini Donyo Jero karibu na mto. Daraja. Daniel Mokolino. So nikitoka akuwa ametayarisha hiyo 150 yangu. Juu hiyo ndio nitakunywa chai. Juu unajua hapa tutatolewa asubuhi sana.
Okay.
Sasa mi hapa ndio nakumbuka kwa saa hii, lakini Daniel Mokolino siwezi kusahau mahali huko. Uliniambia 150 hujatoa kwa simu. Simu yangu ilikuwa imezima.
So nikitoka hapa najua Mungu atasaidia nitoke hii mwaka nikulie sikukuu kwetu Ndunyu Njeru.
Haya, asante sana. Mtazamaji, acha tutafikisha hiyo show ya leo hapo, na ningetaka sana ukuwe unafuatilia hii kipindi, pengine unaweza soma kitu moja ama mbili, kitu unaweza enda uambie rafiki yako ama watoto wako ama pengine your family members. Tusome kutoka kwa hawa watu badala ya sisi tusome kutoka kwa hadithi zetu. Asanti sana.